Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, napenda kutoa taarifa kuu mbili kuhusiana na shirika letu la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO katika wilaya yetu ya Rufiji na Kibiti. Upatikanaji wa umeme pamoja na usambazaji wa umeme. Hali ya upatikanaji wa umeme kwa sasa imekuwa ni ya kuridhisha sana. Hii ni pale tu mara baada ya kuunganisha gridi yetu ya taifa kwenye laini zetu. Kusambaza umeme katika kata ya Ikwiriri Kati, kuna Azimio A na Azimio B. Mradi umeanza na unaendelea. Katika kijiji cha Kazamoyo, kata ya Umwe imekamilika na tayari mteja wa kiwanda cha maziwa Full Manyonyo anapata huduma, na wateja wengine ni pamoja na shule ya sekondari ya Kazamoyo, kota za walimu wanne na mteja mmoja. Hivyo basi mpaka sasa wateja ambao wana umeme ni 7.
Haitoshi, nipe sahani tatu pilau, weka tena tena.
Wa kupeleka umeme vijijini kupitia wakala wa nishati maarufu REA, mzunguko wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, ambapo kama tulivyo taarifa ilivyosomwa kwamba maeneo mbalimbali ya wilaya ya Rufiji katika kata za Mbwara, Muhoro, Umwe na Ikwiriri yenyewe kuna miradi inaendelea. Na leo hapa kazi ambayo itakayofanyika ni kuzindua rasmi kazi ambayo mkandarasi anaendelea, lakini nieleze furaha yangu kwamba tumefika katika eneo la sekondari ya Kazamoyo. Furaha yangu inajielekeza katika utekelezaji wa maagizo ya kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba REA awamu ya tatu iende ikarekebishe mapungufu yaliyojitokeza REA awamu ya kwanza na REA awamu ya pili. Na mapungufu hayo ni yepi? Ni kwamba taasisi nyingi za huduma za jamii hazikuwekewa miundombinu ya umeme wakati huo. Lakini tunatambua nishati ya umeme kazi yake kubwa ni kuwezesha sekta nyingine.
Haya, makofi, makofi.
Haya haya, umeme umewaka jamani. Umeme mnauona.